Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Yelele wanawake, wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Yelele wanawake, walala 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 kina mama, yelele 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 wanawake, tufanye kazi tusonge mbele.
Principal Kairuki School of Nursing, wapendwa wa management, wajumbe wa management zote HKMU, KEN na KPIL, wapendwa wanafunzi wote, wapendwa kamati ya maandalizi, wapendwa wafanyakazi wenzangu wote, wanawake hoye! Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa kuweza kutufikisha siku hii ya leo. Haikuwa nyepesi sana kupanga, lakini tunamshukuru Mungu kwa uwezo wake, kwa kujitolea kwetu wote tumeweza kufikisha siku hii na ikafanyika mpaka sasa tunaendelea vizuri. Pia nipende tu kuwatakia sikukuu njema wanawake wenzangu. Binafsi mimi nafikiri kwamba hii siku ingetakiwa kuwa kila siku wanawake tunakuwa celebrated. Lakini tunajua jinsi ambavyo wadau watapata wivu, wataandamana. Lakini kwa kweli siku moja moja kupewa kwa ajili ya kutuheshimisha, kutambua mchango wetu kwenye jamii ni swala kubwa sana, na sisi kwa kuona ukubwa huo tukaona kwamba ni bora tujumuike kwa pamoja, tusherehekee kwa pamoja, ikiwa pamoja na kusikiliza mada mbalimbali, kuelimishana, kujengana, kurekebishana hapa na pale, lakini ili mradi tu tumekaa kwa pamoja na kufurahia kwa pamoja. Kamati imeandaa mambo machache lakini yenye uzito. Tumeamini kwamba hivyo ndio vitu ambavyo vitatupa sisi mwelekeo wa mwaka huu tunaoanza, kwamba kila mwanamke atapata kitu cha kumjenga, kitu cha tofauti. Kwa hiyo kama mmeona kwenye ratiba zenu, kutakuwa kuna ishu ya mada kuhusu teknolojia. Kama tunavyojua mwaka huu mada kuu inasema ubunifu na mabadiliko ya teknolojia, chachu katika kuleta usawa wa kijinsia.
Sana. Asante sana mama, karibu.
Wanawake mpo? Wanawake ni nguvu.
Nguvu moja.
Wanawake ni kweli, wanawake ni jeshi kubwa. Habari za asubuhi
Nzuri mama, shikamoo.
jamani, mmependeza.
Asante.
Yaani kila mmoja naona anamemeta hapa hapa tulipo jamani. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia wasaa huu, kwa sababu watu wengine pengine wako hoi vitandani, wako hawajiwezi, lakini tumpe nini Mungu jamani? Ni shukrani tupu. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa kuwa ametuwezesha hata na sisi hapa Kairuki Health Education Network kukaa kwa pamoja na kufurahi kwa pamoja. Kwa hiyo karibuni sana.
Naomba nimtambulishe mwenyekiti wetu wa KEN, Mama Kushubira Kairuki.
Kwa ajili ya mama, shangilia kweli kweli.
Vigelegele jamani vinatosha?
Havitoshi, shangilia kwa mama, shangilia.
Asante. Kwa kweli mama unastahili zaidi ya hivyo. Pili kabisa ninaomba nitambulishe wajumbe wa bodi ya KEN popote mlipo. Asante, tunafurahi kuwa nanyi miongoni mwetu. Tatu, tunapenda nimtambulishe factory manager au plant manager wa KPIL, Bi Helen. Okay.
Atatambulishwa baadaye, ametoka kidogo.
Atatambulishwa baadaye. All right. Pia naomba nimtambulishe, nitambue uwepo wa Miss Nancy Mwanfagasi, mkuu.
Vigeregere kwake kina mama. Kina mama oye.
Jamani havitoshi, huyu ni mkuu wa chuo cha uuguzi.
Haya kina mama, shangilia, shangilia.
Tunatambua kazi kubwa na ngumu ambayo wanafanya wauguzi. Kwa hiyo tunashukuru sana uwepo wako. Pia tunatambua uwepo wa wajumbe wa management zote za HKMU, KEN pamoja na KPIL. Tuanze moja moja. Kuna watu hapa tumewaona wa HKMU, tuwatambulishe, tuombe tusimame kwa magroup. Oh, samani, nimekumbushwa jambo hapa, sikuwa nimemaliza meza kuu. Naomba nimtambulishe Hospital Administrator Miss Masinga.
Makofi kwake tafadhali.
Naomba nimtambulishe Mama Kaijage, Dr. Kaijage. Naomba nimtambulishe mgeni wetu kutoka nje ambaye atatoa mada. Tusimalize uhondo, Miss Cleopatra. Naomba nimtambulishe Grace, naye atatupa uhondo. Karibu tusalimie. Asanteni. Naomba niwatambue members wa management, tukianza na HKMU, kwa pamoja tusimame. Asante tu KPIL. Kwa ujumla wetu KPIL tusimame. Hawa ni watoto eh? Watoto leo wamekuja kwa mama yao jamani. Karibuni sana.
Washangilieni watoto jamani, ili waone kama sisi wakubwa.
Nafikiri kwa wale ambao ni wageni kabisa, tukisema KEN ina maana wote tuko chini ya mwavuli wa KEN, Kairuki Health and Education Network. Kwa hiyo tukisema KPIL, HKMU, KH, wote sisi ni watoto wa mama mmoja, baba mmoja. Sawa jamani eh?
Ndio.
Naomba nitambue uwepo wa wanawake maprofesa na madaktari.
Simama madaktari, shangilia kweli kweli.
Tusimame wote, tunatambua uwepo wenu.
Shangilia. Hao ni madaktari bwana, unaona wamechangamka kweli kweli.
Jamani, vigelegele nafikiri havitoshi.
Vigelegele havitoshi, hebu shangilia kwanza, hebu shangilia. Huyo ni daktari kutoka Kairuki hospitali jamani, msishangae.
Tunashukuru sana, tunatambua mchango wenu kama wanawake kwa shirika la KEN, lakini kwa jamii kwa ujumla. Naomba tutambue uwepo wa wanafunzi tulionao miongoni mwetu.
Wanafunzi kama mpo, tusimame tafadhali, tupunge mikono. Asante. Shangilia mwanafunzi wetu.
Naomba nitambue uwepo wa wauguzi wote kwa pamoja kwa ujumla wao.
Simama watoa huduma, shangilia, makofi kwao, piga kelele jamani, piga kelele kwa wauguzi wetu.
Naomba nitambue uwepo wa kamati ya maandalizi waliotufanya tung'are ng'are,
Kabisa. Kabisa, simama na kamati, simama ulipo, nyosha mkono.
waliofanya siku hii iwe special.
Wanawake jeshi kuu, jeshi kuu, jeshi kuu. Wanawake jeshi kuu, jeshi kuu, jeshi kuu. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Wanawake tunaweza, tunaweza, tunaweza. Mwanamke jiamini, jiamini, jiamini. Mwanamke jiamini, jiamini, jiamini. Wanawake tunaweza, tunaweza. Tuaminiwe, tunaweza, tunaweza. Kuongoza tunaweza, tunaweza. Kulea tunaweza, tunaweza. Wanawake tunaweza, tunaweza. Wanawake tunaweza, tunaweza sana. Mwanamke jasiri tunaweza, tunaweza. Jeshi kubwa tunaweza, tunaweza sana. Wanawake tunaweza, tunaweza. Wanawake tunaweza, tunaweza sana. Mwanamke jasiri tunaweza, tunaweza. Jeshi kubwa tunaweza, tunaweza sana.
Wodi 2, wodi 3. Ndio tunataka tuende. Wodi hapa na wodi 1, wodi 2, wodi 3 jamani, tuangalie message zetu, tuangalie kwenye magrupu yetu. Tukae tofauti tofauti sasa ili kila mtu tuone kwake ana Anet. Wodi 1 tuna wagonjwa wangapi? Tupeleke nani ngapi? 11. Tunaomba watu 11 kwenye wodi 1 waongozane na wodi 1. Wodi 2 kuna wagonjwa wangapi? Wodi 2 17. Tena taratibu. Wodi 1 watu 11 pamoja na watendaji pamoja na wanakamati 11. Wodi 2 watu 17. Wodi 2 nyosha mkono juu. Usiondoke huku kwanza mpaka tuwaambie. Wodi 2. Hapa wodi 1. Wodi 1 11.
Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Wanawake kina mama, wanawake tufanye kazi tusonge mbele. Wanawake tufanye kazi tusonge mbele. Wanawake tufanye kazi tusonge mbele.
Wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Yelele wanawake, wanawake na maendeleo, tufanye kazi tusonge mbele. Yelele wanawake, walala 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 kina mama, yelele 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 wanawake, tufanye kazi tusonge mbele. Tangu enzi za mababu.
Pia kwa hiyo tunapita kusalimia na kuwapa kazawadi kidogo kabisa.
Ngoja na mimi nionekane vizuri.